Tunazungumzia uanzishaji wa kituo cha huduma kwa wateja, anaita calling center, na ni sahihi kabisa. Kwa nini tunahitaji kitu kama hiki? Kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji, sheria ambayo tunaifuata hivi sasa, sheria ya mwaka 1997, nadhani sehemu ya pili kifungu cha 5 na 6 kimeeleza bayana majukumu ya kituo chetu cha uwekezaji kwamba ndio primary organ yetu ya serikali katika kuratibu, katika kutoa taarifa na katika kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaokuja hapa nchini wana taarifa za kutosha, wanafahamu fursa tulizonazo, wanafahamu taratibu zetu za uwekezaji na vitu vingine. Kazi zimekuwa zikifanyika, lakini sasa tunataka zifanyike katika namna bora zaidi. Kuwe na mtu ambaye masaa ya kutosha, ana muda wa kutosha kuzungumza na wawekezaji, kuzungumza na watu ambao wanatafuta taarifa za uwekezaji, taarifa sahihi. Na hii ni kuondoa uwepo wa tunaweza tukasema ni njia nyingine ambazo zinakuwa sio sahihi au zinatoa taarifa ambazo sio sahihi kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji, nyinyi kama waandishi wa habari tuna imani mtatusaidia. Nyinyi wenyewe mnaweza kuwa wawekezaji au mnafahamu wawekezaji au mnawasiliana na wawekezaji. Basi mwapatie taarifa kwamba sasa wakitaka kupata taarifa za uwekezaji sahihi katika kituo chetu cha uwekezaji kuna huduma ya namna hiyo. Na kuna simu ambazo nitawasomea lakini baadaye mtazipata, ambazo wawekezaji hao au watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji watakuwa wakizipata kama ilivyo katika vituo vingine. Hapa tuna namba tatu. Ya kwanza ni 0734 98 94 70. Namba ya pili ni 0734 98 94 71. Na ya mwisho ni 0734 98 94 72. Mtazipata kwa usahihi kabisa baadaye, lakini hizi zitakuwa zinatumika kwa watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji, wanaotaka kupata ufafanuzi zaidi, wanaotaka kujua fursa ziko katika maeneo gani, labda wana mambo yao wamekwama. Itakuwa sasa ni rahisi kuliko kutafuta mtu mmoja mmoja, kutafuta ofisi moja moja, kuzunguka na barua. Pale pale alipo anaweza akafanya huduma bila kulazimika kutembea. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nichukue nafasi hii kueleza ni kwamba kituo chetu kipo katika maboresho makubwa na ya haraka. Nadhani kama mlifuatilia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akihitimisha mawasilisho ya wizara yake ambayo na sisi tuko mle, alizungumza kwamba katika mwaka ujao wa fedha kutakuwa na mfumo ambao tunaita ni electronic single window, ili mtu aweze kufanya mahitaji yake yote ya kurasimishwa katika uwekezaji kwa kutumia mfumo wetu wa TEHAMA, mfumo wa kidijitali. Kazi hiyo imekwisha anza, kituo kimeshapata rasilimali na watu wa kutengeneza huo mfumo. Tuna uhakika kwamba ndani ya miezi mitatu kuanzia leo, maana kazi inaendelea, itawezekana sasa huduma zote ambazo wanazipata katika kituo cha pamoja kuzipata katika mfumo wa hiyo tunaita ni single window electronically, au kutumia digital au kutumia TEHAMA. Kwa hiyo hayo ni maboresho mapya ambayo tunategemea katika uwekezaji yatatusaidia sana. Yatasaidia nini? Yatasaidia vitu vikubwa vitatu. Moja ni kupunguza muda ambao unatumika katika kufanya hizo processing za investment. Lakini cha pili, tunapunguza gharama. Gharama kwa mtu ambaye anataka kuwekeza, ile nenda rudi na kuonana na watu tofauti tofauti, vyote anaweza akavipata akiwa sehemu moja. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kuondoa urasimu, tunaita red tapes. Kwa hiyo tuna hakika hivyo vitu vitatu tukivipunguza sana au vikiondoka kabisa, tutakuwa katika mfumo mmoja Na nchi ambazo duniani wanasema zinafanya vizuri katika kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Na mnafahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita katika hotuba zake zote amekuwa akizungumzia hili swala kwamba kuhakikisha tunaondoa urasimu katika uwekezaji, tunapunguza mlolongo katika kuhudumia wawekezaji. Kwa hiyo hiyo ni ufumbuzi wa pili ambao katika miezi 3 labda ikikamilika tutaitana tena hapa kwamba sasa mfumo huo umekamilika na utafunguliwa rasmi. Kwa hiyo na mengine ambayo mtayapata katika kituo, watu wetu wa TIC watakuwa tayari kueleza, lakini nadhani sasa hivi tulivyokubaliana itakuwa ni huduma ya wakati wa kazi, maana ya masaa 8. Lakini tutakapofanya huko tathmini tukagundua kwamba labda calls zinakuwa nyingi wakati hatupo, nadhani itabidi TIC wafikirie uwezekano wa kwenda kwenye masaa 16 au 24. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nadhani ujumbe wangu wa mchana ulikuwa ni huu, kueleza kwamba sasa tutakuwa na mfumo wa huduma kwa wateja ambao haukuwepo, ambao utapunguza sana ile mlolongo ya kutafuta namna ya kupata habari. Hili kituo chetu cha uwekezaji kifanye jukumu lake la msingi la kutoa taarifa kwa wawekezaji, kuwasaidia wawekezaji na kuratibu mambo yao. Kwa hiyo mimi kwa kifupi ujumbe wangu ni huu. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Iweze kupatikana ndani ya miaka 3. Kwa hiyo ukiwa chini ya hapo lakini una uhakika kuweza kuifikisha ndani ya miaka 3, unaruhusiwa kuja kujisajili na Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Na taarifa kama tunaweza tukapata taarifa hizo wapi ili ziweze kutusaidia zaidi kama?
Okay, kwa taarifa zaidi tunakukaribisha uweze kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.go.tz.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo kama ambavyo mmeweza kusikia, simu zitakuwa zinaendelea kuingia na natumaini kwa ambao tayari wameshapata namba tayari za hii calling center au kituo cha mawasiliano ya simu,